Ni zuio la ujenzi wa vibanda vipya katika soko la Nyachenda lililotolewa na uongozi wa chama cha CCM ngazi ya tawi la Nyachenda kwa madai ya sababu za kulalamikiwa na wananchi wa kijiji hicho kuwa viongozi wa serikali ya kijiji cha Nyachenda hawakuwashirikisha juu ya ujenzi wa vibanda hivyo. Hivyo maamuzi ya uongozi wa chama cha CCM ngazi ya tawi la Nyachenda wameamuru ujenzi huo usitishwe mara moja hadi hapo makubaliano ya viongozi wa serikali ya kijiji na wananchi wa kijiji hicho yatakapokuwepo.
Mimi ndugu zanguni, mimi nachotaka kuambieni, mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi, unapokuja kuchukua fomu kwetu, ile fomu inakuhitaji ukawatumikie wananchi kwa moyo wako. Ndio maana kwenye kitabu hiki hapa cha Utawala Bora na Demokrasia kinakwambia jambo lolote lile linapokuwa limehalalishwa na halmashauri, lakini bado litahitaji liende kwenye mkutano wa wananchi wote. Na bado sasa ndio maana kuna kipengele kinasemaje sasa, nafasi ya wananchi kuna kupokea na kujadili kufanya maamuzi ya mapendekezo yaliyotolewa na nini na halmashauri. Na wala Chama cha Mapinduzi hakiji hapa kwa ajili ya kuwaonea wivu sijui waliopata hivi vibanda kama propaganda zinavyosema. Mara wao na mwenyekiti wa chama alihitaji kibanda akawa amenyimwa. Sidhani waliopewa hivi vibanda kwamba walipewa senti karawe, waliandika barua. Hata kama ningenunua kibanda sio dhambi, maadamu vibanda vyo vimefuata nini? Vimefuata utaratibu. Ramani ya soko letu linaonyesha ni umbo la U, na ramani ipo kwenye ofisi yetu ya mtendaji. Hata kama ni maboresho ya hii ramani yanahitaji mbaraka kutoka kwenu ninyi wananchi, ni mapendekezo yao. Kwa maana hiyo Nyachenda ilishageuzwa kama vile eka la mtu ambalo kiamama mwaka huu unalima nani sesa, mwaka huu unalima matuta. Jambo ambalo hata mwenyekiti wa chama taifa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anakuambiaje, Chama cha Mapinduzi kinamtambua mnyonge, na hata kama wewe ulifiwa na ndugu zako, hapo na nukuu, ndugu yako aliyebaki ni Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tumeamua kuja hapa kama vile hatua ya mwisho, ila mimi nitaenda kuwauliza hawa ambao wako wanafanya shughuli hapa, kwa sababu naamini wananchi wa Nyachenda na wao kwenye mkutano walikuwepo, wao wamepewa mamlaka na nani kuja kuendesha shughuli za kibinadamu kwenye eneo ambalo bado lina migogoro. Kama nitapewa majibu, nitamuomba huyu aliyepewa ridhaa, sitakuwa na mengi ya kumuuliza yeye, nitamuuliza siku tunapewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi na wao wakiwa watendaji wetu, yeye anaenda kutoa mamlaka hii kwa kutekeleza ilani ya chama kipi? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM daima.
Ndugu zanguni, kwenye huu ulimwengu hofu, hofu, hofu ni adui mkubwa. Hebu tufike sehemu sasa tuwe na maamuzi yetu sisi wenyewe. Hili lisiende kuwa la mwenyekiti wa chama, lisiende kuwa la mwenezi, lisiende kuwa la katibu. Ndugu zanguni, Nyachenda hii itajengwa na wana Nyachenda wenyewe. Sasa basi, sisi kama chama kuanzia leo tarehe ngapi? Kuanzia leo tarehe 18, na kwa maandishi ya zuio hili nakala zitaenda sehemu yoyote yule. Mimi napatikana hapa hapa. Yeyote yule ambaye ataona hajaridhishwa, hili hapa naomba nilibebe mimi. Na vile vile Chama cha Mapinduzi huwa kuna nguzo moja inayosema kwamba mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Hivyo ndugu zangu ni wananchi, sisi kama Chama cha Mapinduzi hili hapa sisi hatulitambui. Ndugu zanguni, Hatuna maana sisi ya kuwaonea wivu watu waliojenga hapa, isipokuwa sisi tunataka utaratibu ufatwe. Mfano, mapendekezo ya halmashauri yetu ya kijiji ilipendekeza jambo jema, lakini tulipaswa na sisi chama tuwe na taarifa, tubariki, halafu sasa walilete kwenu, na ninyi mkishabariki muhtasari unaenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi anaenda kumshawishi injinia wa serikali ili kwa ajili ya kuboresha soko letu. Sasa anatuletea mchoro mpya, ikiwa ni pamoja na road reserve hifadhi. Kwa mfano, kwa akili ya yani uelewa haraka haraka, leo hii tumejenga vibanda, sidhani kuna ramani ya injinia hapa. Ikitokea short, haya gari la zimamoto litapita wapi kuja kuokoa wananchi? Haya, angalia distance ya kutoka hiki kibanda hadi kwenye shedi. Mapungufu ya hili soko ni shedi hili moja ambalo litahitaji lijengwe wapi? Lijengwe kule nyuma, si huku uso wa mbele. Angalia hii distance hii hapa. Mlango wa kuja kuokoa raia uko wapi? Maana inatakiwa ingie gari na maji ya kufanyeje? Umeona? La nne, tulihitaji sasa tupate mchoro mpya wa injinia wa maji wa wilaya wa kutuhamishia nini hilo bomba. Bomba haling'olewi kama vile mambo. Unaona? Haya yote yakitekelezeka, sisi hatuna ugomvi na wananchi, kwa sababu hawa hapa ni watendaji wanaokitumikia chama cha nini, cha Mapinduzi, wanatekeleza ilani yetu. Lakini swali, je, ninyi wenyewe mmeshirikishwa? Haya, ambao wanasema kwamba hili hapa hawalitambui, naomba wanyoshe mikono. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuanzia leo tarehe 18 ili eneo hatujalizuia lisifanyike nini shughuli zozote zile za kibinadamu au za kibiashara, isipokuwa hadi hapo utaratibu utakapokuwa umefanyeje, umetekelezwa. Na utaratibu si mwingine, ni mkutano mkuu. Basi na mimi wakati naondoka hapa, naomba libaki kama lilivyokuwa.
Baada ya tamko la zuio hilo, naye katibu mwenezi ngazi ya tawi alipata kuzungumza haya.
Anapomaliza kuongea masuala haya, sisi chama hatujalizika nayo, toweni kamba na eneo hili, kwa sababu eneo hili ni mali ya wananchi wote, siyo mali ya mtu. Jamani, mjue kama maeneo yote haya, ili siyo shamba la babu ya mtu wala bibi ya mtu. Hili ni eneo la wananchi wote wa Nyachenda na wanahitaji kulitumia. Kwa hiyo mafundi, toweni kamba zenu.
Wananchi nao waliokuwepo walipata kuzungumza haya.
Mimi kwa jana naitwa Obedi Shedrack, ndio mwenyekiti wa soko hili. Ila sasa nashangaa kuona watu wanakuja kuvamia maeneo ya soko, hata uongozi wa soko wote haujui, lakini tunakuta wameshaweka weka mambo, wanafanya shughuli zao za maendeleo bila kutushirikisha. Tunashangaa kwa hilo jambo moja. Jambo la pili, ili soko lilisimamishwa mpaka wa leo bado haijapata mwafaka. Maana iliamriwa turudi kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu bado hatujarudi, lakini wafanyabiashara, watu wa pembeni, wafanyabiashara baadhi wanachukua madaraka mkononi kuja kufanya shughuli zao za maendeleo. Hiyo ndio tunaishangaa sisi kama mwenyekiti.
Lakini ofisi labda ya kijiji, je, hawana taarifa juu ya soko hili kupimwa kwa viwanja hivi?
Taarifa wanaweza kuwa nazo kwa sababu wenyewe sio wanamaliza mkataba wao. Kama wanaweza mkataba wao wanatafuta hela kwa nguvu. Na sisi kama wananchi hatutaki hivi viwanja viuzwe kwa sababu ili soko tunataka likae wazi Kwa ajili ya shughuli za maendeleo za wamachinga na kila kitu. Wamachinga wote siku ya Jumatano kuna soko kubwa wanafikia, wanafanya biashara yao hapa.
Okay. Kwani taarifa ya kujengwa kwa vibanda hivi wananchi wa kijiji hiki cha Nyachenda hawana?
Hawana kabisa.
Hakuna mkutano wote ule ulioketi juu ya kujenga hivi.
Haupo.
Kwani ramani yenyewe ya soko hili ikoje ramani?
Hii ramani ya soko ina mjengo wa U.
Kwa hiyo hapa mbele palikuwa wazi.
Haikuwa wazi, hata watu walioanza kupamilikisha walifukuzwa wakaondoka. Watu waine alikuwepo Brian Nashon, akapewa Ubedi Shedrack, akawepo Eliazari, akawepo na Filimon Matende. Wote walizuliwa na wakaweka bomba. Sasa baada ya kuwa wameweka bomba, wakasema jamani, hapa hakuna haja ya kuweza kujenga vibanda. Pawe wazi, soko lionekanike.
Malengo ya kuweka wazi hapa walihitaji kitu gani? Labda serikali ilikuwa imehisi kitu gani kuweka wazi hapa?
Yaani wanataka soko lionekanike, na baada ya soko kuonekanika, yani wale mawamachinga wafanya biashara wadogo wadogo wawe wanaweka mali zao bila kuzuiliwa na kitu ya jambo lolote.
Naweza kusema hivyo vibanda vinavyojengwa hapo angalau tuone ni jinsi gani tutakavyookolewa, kwa sababu hili soko limejengwa ndani ya soko lingine na tuko tunanyanyasika
Kwani hapo nje ambapo vibanda vimejengwa palikuwa pametengwa kwa ajili gani yani?
kwa ajili ya watu wa mbalimbali ambao wanakuja kupeleka sokoni kwa niaba ya biashara ya watu wa mbali na wa hapa hapa sokoni pia kuna biashara, wafanya biashara wengine ambao wanahitaji kufanya kazi mahali hapa, na ndio maana tunanyanyasika. Tunaona hata mlango wa kuingia sokoni hatuoni.
Hatukushirikishwa hata neno moja hapa. Tulishitukia tu watu wameshaingia kutuvaka hapa sokoni.
Hakuna mkutano wote ule ambao umesha keti kwa ajili ya ujenzi wa vibanda hivi.
Hata siku moja sisi hatujawahi kusikiliza. Tumeona tu wanalipua mawe mafundi kama kawaida, wala hatuna taarifa yoyote ile.
Mimi nashauri tu kwamba kijiji chetu sasa kinapaswa kifate taratibu zilivyo kisheria, lakini pia kwa sasa hivi kijiji, yani mwenyekiti na serikali yake wanafanya mambo bila kuhusisha wananchi. Kwa hiyo mimi binafsi jambo hili linanitia hofu sana kwamba je, mwenyekiti na serikali yake ana hofu nini kupeleka kwa wananchi jambo hili au mambo yaliyopo? Mimi naona kuna mambo ambayo ndivyo sivyo katika kijiji chetu. Ni mambo gani wanayaficha? Yaani wakague viwanja vina migogoro, wameuza maeneo mengi sana, taarifa za mapato na matumizi hatuambiwi. Yaani hicho kitu kinanitia shaka.
Kutoka hapa sokoni Nyachenda ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.